Kipofu ni miongoni mwa project ambayo imepokelewa vizuri sana. Kuanzia audio, video, hata kwenye playlist yetu sisi zinazunguka vizuri mno. Mmeanza na project zaidi ya moja au ni hiyo tu ambayo umesema tunaanza kuitoa hii, lakini kibindoni tuna project nyingine?
Yeah, tuna kazi ambazo ziko ndani na tunajaribu kuboresha, kuwa kuna wakati tunaweza tukafanya kazi ya kundi lakini ikawa na collab ndani yake.
Okay. Okay.
Okay.
So tunajaribu kuangalia tu, unajua nasikiza wimbo, unaona unaongea na nani huu wimbo, nani anaweza kufit katika hiyo kazi. So tuko kwenye hizo vitu. Kwa hiyo kuna project zingine zinakuja zaidi ya hii.
Okay.
Na nani alitoa idea ya kipofu kati yenu au ilikuwa ni idea za wote watatu?
Sijui sinema mwenyewe.
Well, Kipofu
Tupac, twende Tupac hapo.
najaribu kutaka kupata picha. Unajua kwanza ilikuja beat, AY akatuambia hii tuzungumzie kitu fulani.
Okay.
Yeah.
Okay, wakati tunaandaa nakumbuka nadhani tuko studio na Marco Chali.
Na Marco pia.
Marco wakati anatupa idea ya chorus nadhani Kipofu ndio ikaja hapo.
Okay.
Yeah, kwa sababu unajua kuna mini chorus, kuna main chorus and mini chorus. So mimi nilivyotengeneza chorus, Marco nili mumbling, yani ile ni ya, ni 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 na ni na na na.
Melody.
Sasa na Marco naye akaja ni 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 mpofu sijamona ni ni kipofu.
Ah, pofu. Pofu.
Kipofu.
Ah.
Na ukiangalia kwenye video unaona na mjomba ametembea na bonge la koti. Yuko mule bwana Marco pia, yes.
Sawa, na nimefurahi kwamba video imefanyika Tanzania na sehemu ambazo za kitalii na inaonyesha kweli Tanzania tuna vitu vingi sana.
Yes.
Kwa nini mlichagua kwenda Lushoto? Na wakati mnaenda kufanya video naona mlikutana na Wagosi wa Kaya, zile story, najua mambo mengi yatakuwa yamezaliwa huko. Kwa nini mlichagua Lushoto?
Yes, so Lushoto, okay. Ni kwa sababu kuna wakati kwa nimekaa na mshikaji wetu mwingine anaitwa Madali, Arnold Madali.
Okay.
Sasa akaniambia ushaona hii sehemu hii kwenye Instagram? Kapacheki kasa, panaitwa nini The Cliff eh. Sasa hii sehemu ndio tukashutie video kwa sababu kuna kampuni ambayo inaitwa Artistic Eye imeshirikiana na Traveler Msafiri ndio walishoot pale.
Okay.
So kucheki hivi akasema bana hii nikasema hii sehemu kali. So tukasema inabidi tujue tuna book vipi kwa sababu huwaga iko booked. Kama sisi tumeshoot mwezi wa pili lakini tulibook mwezi wa 11 mwishoni.
Okay.
So ndio nikaja kufind out pia kama ni sehemu ya rafiki yetu mmoja. So naye pia ndo akatuambia twende huko Lushoto. So tunajaribu kuonyesha kama Tanzania ina sehemu nyingi nzuri sana. Na sio hii moja, kuna sehemu nyingi. Kuna zile common tunazifahamu ziko nyingi, lakini bado ukienda
Yes.
Lakini pia hizo pia kama unawastumia watu.
machimbo hata Iringa sijui wapi kuna sehemu nzuri sana. Yeah, yani kuanzia mahoteli, kuanzia sehemu zenye miti, sehemu zenye mabonde. Yani kuna sehemu unique ziko nyingi sana. Ukienda Kondoa huko kuna vitu vingi. Yani sasa kuna wakati huwezi kuvinani maana unakuwa unauza siri ya jeshi. Yani siri ya vita, eh?
Inakukumbusha nini AY? Kwa sababu 2007 wewe ndio ulikuwa kwanza kutoka kwenda nje kufanya video.
Okay, mimi nilianza
2014.
Rudi nyuma tena.
kutoka mimi
2014.
Tunaenda Uganda.
nimeanza 2002 kwanza.
Zamani sana.
2 2 2 3
2002.
2002.
tunaenda UG kufanya yule.
Nilianza kwa yule ambao niko mimi na
Yule.
Yule nampenda jinsi alivyo.
snare. So ukiangalia kwenye ile video utaona mimi niko na snare mule ndani. Na snare yupo.
Nampenda sana jinsi alivyo simple.
You know, yeah.
Yaani hata kama umesahau mimi naikumbuka mimi
Nitafanyaje patamu hapo.
Wewe lazima hiyo hiyo hiyo.
naikumbuka.
Sasa alafu unasemaga nitafanyaje patamu hapo.
Patamu hapo na tabasamu.
Watu wengi wanasema anama hapo.
Tena hapo.
Ni patamu hapo.
Yule patamu hapo.
Yaani patamu hapo yani.
Patamu hapo.
Sasa nitafanyaje patamu hapo.
Yaani itakuwaje?
So yeah, so kuanzia 2002 huko nilikuwa nishaanza kufanya kama nilivyokuwa nasema Benja, ni sometimes ni phases.
Yes.
Kwa tumeshafanya vitu vya kibongo, tunafanyaje? Inabidi expand nani yako territory. So inabidi tukaanza kwenda Uganda na Kenya. Tukaenda na watu wakaanza kuwa inspired, sasa wanaanza kuja wengi, nikawa pia na walink na ma directors. Kama uliona Besta wakati ule anafanya video
Yes.
Yes.
Uganda. Wasanii wengi siwezi kuwatamka wote, lakini ni wengi wengi walikuwa motivated.
Okay.
Mwanzo walikuwa wanaona kama hii haiwezekani.
It's impossible.
Yaani mtu hawezi, watu wengi si ma visionaries.
Yeah, kwa nini?
Sasa sisi tunaangaliaga mbele kidogo. So ikaenda kaenda. Sasa 2010 kama nakumbuka vizuri, 2010 ndio ile 2009 Dumi ilitoka ya P Square.
Dumi.
Domi.
Yeah.
So I was like, sasa tushafanya naogopa DJs video kibao. Najiongezaje afu wa Nigeria ndio wametokeza huko, yani wamekuja na video kali. So I was like, let me search sasa huyu jamaa. Nikamsearch, nikawauliza wao, nikaona watanichukulia muda.
Kwa ikabidi ni Google Do Me directed by nani nini nini, kucheki Godfather. Nikaanza kumgoogle Godfather kwa internet. Nikaona jina yake, namba, nikampigia simu. Akaniambia, "By the way, nakuja Nairobi, tukutane Nairobi." Nikapanda ndege. Kufika pale hatujuani, simjui Godfather. Hapo nimepelekea advance $10,000. So I was like, kwa hiyo unanipa yani mimi Nigeria ujue.
Anakuwatadhalisha.
Nikamwambia the way nimekuona, kwa sababu alikuwa ameenda na crew ya walikuwa na shoot matangazo fulani wanaitaga show reels sijui zao huko. So tulikuwa na Fundi Frank, tulikuwa na yule mwandishi mwingine wa burudani wa Kenya anaitwa John Mushiri. Sasa Godfather akasema, sasa hapa tunafanyaje yani? Kwa hiyo tunafanyaje?
Yani,
Tupige hata picha, unanipa hela. Hiyo ushahidi. Ubaya ile picha ilipotea. Lakini ile picha ile siku ndo ilianza kuwa sasa ni revolution sasa ya muziki wa East Africa, kwa sababu kupitia ile kazi na mimi na Marco tulikuwa tuna hang sana. Lakini muda wote Marco tangu anafanya kazi na FA 2003 na 4 na 2006. Nilikuwa sijai kufanya naye kazi. Anasema tutafanya kazi lini? Tutafanya kazi lini? Nikamwambia wewe nikitulia siku tutafanya kazi. Lakini tunakaa kila siku tunakuwa wote. So imeenda imeenda imeenda. Fast forward pap, tukatengeneza Paris One. Kutengeneza Paris One ndio wimbo ambao ulianza kuchezwa sasa Trace ya Ufaransa wakati ule. Yaani unakuta East Africa nzima walikuwa watu wanapigwaga wa sehemu zingine, wa South Africa wanani. So ikaenda ndio ikaanza kuzunguka sehemu zote na hao watu wengine wakaanza sasa
Penetrate now.
Kuamka, bwana nipe namba Godfather, nipe namba Godfather, nikaanza kwa link na watu wote sasa ndo ikageuka, yani ikugeuza kwa Tanzania na East Africa na mpaka nchi zingine za wasanii wakuta bana nataka Godfather, nataka Godfather, ndo milango ikafunguka zaidi.
Kwa nini kwako inakuwa rahisi sana kuconnect na wanamuziki kutoka nje ya Tanzania? Mfano ukienda Uganda, yani ili umpate Chameleone kiurahisi, mpigie AY kama uko Uganda.
Mpigie wai.
Mimi nisha kunitokea.
Kweli.
Niko kila nikitafuta simpati, maana nahitaji kumuona Chameleone. Na sehemu nyingine tofauti tofauti hizo ambazo umekuwa nao.
Na kuna sehemu mpaka nasafirishwa.
Kwako ni rahisi kia.
Bana kumwamsha mtu fulani bana hapa nendeni na AY. Unapanda ndege unaenda kwa ajili ya wewe, hebu wahi set hapa, acha ujinga hapa.
Kabisa.
Yeah.
Kwako ni nini ulichokuwa nacho?
No, I think na connect na watu vizuri. Na sichukulii watu for granted, yani sipendi kutumia watu. Labda nikitumia hilo neno
Okay.
Yeah.
naweza, kwa sababu kuna wasanii wengi wanapenda kutumia watu, yani akishamaliza haja na wewe basi na yeye ndio hapo hapo anaenda sasa juu zaidi.
Shida yake amemalizana na wewe.
Okay.
Lakini mi siko kwenye, kwa hiyo ambao wako kwenye chat, wengine wako chini, wengine walikuwa juu wakaenda chini, bado watu wote mimi nawatreat wote kwa nani moja, yeah.
Level moja.
Sawa, nataka tuibariki sasa Kipofu.
Kipofu.
Wazee wa kazi.
Yeah. Kipofu kama hivyo, kiukweli nadhani ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ya kuendeshea gari, ni nyimbo ya kusikiliza na rika lolote lile. Unajua kuna nyimbo nyingine sasa hivi huwezi kusikiliza na watoto wako nyumbani, lakini Kipofu unaweza kuisikiliza nyumbani kwa sababu imeandikwa na wababa.
Yeah.
Wababa.
Baba.
Baada ya miaka hiyo ya kundi letu mpaka sasa miaka 26, basi tukaamua kuja na kitu kizuri kama hicho kwa ajili ya watu wote, rika lote.
Na ni kweli ni wababa kwa sababu wote tuna watoto.
Snare.
Tisha.
Sawa.
Na kingine ni kwamba
Hawa na watoto, mimi na mtoto.
Asante.
Sawa.
Alafu sio nyimbo, ni wimbo.
wengi.
Ni
Wimbo.
Wimbo.
wimbo
Yeah.
Sasa mzee wa BAKITA ndo limeingia.
Yaani nilikuwa nataka nirudi
Hapo umeongea ni kweli, wewe
Sawa,
kwa
mkumbushe.
haiyumkini
bafu.
Ni wimbo.
umetuvamia.
Yaani hapa angekuwepo Makochari.
Yes. Wimbo.
Haiyumkini ametuvamia.
Namjuaga muziki wake. Ingalikuwa.
Ingalikuwa.
Kwa hiyo wenyewe watu wa mjini wanasema goma la kwenda.
Goma la kwenda,
Okay.
Na linaenda, na
ni sio la kusubiri subiri.
Sawa.
linaenda vizuri tu.
Nyie wote ni wababa. Tuwafahamu kwa majina yenu.
Hapo umeongea baba nani?
Baba nani?
Baba Benja.
Baba huyu, kwa hiyo
Sasa subiri kwanza. Subiri kwanza.
Wewe
Ila
Mtoto
umemzaa Benja.
huyu
wangu wa kwanza nimempa jina la Brafa.
unamuita Jizinga Daddy.
Huyu anaitwa Benjamin kwa hiyo.
Anaitwa Benjamin.
Na mtoto wa pili, maana mimi kuna wewe ni watu wawili, huyu ni mmoja.
Okay, mimi na watoto watatu.
Watatu.
Benjamin, Marcel na Captain Nabil.
Asante. Captain Nabil, asante.
Okay. Sisi tutakuita Baba Benja.
Baba Benja, Baba Baf.
Yeah.
Baba
Baba Eva Sharon.
Eva Sharon.
Eva Sharon.
Na wa pili?
Master Wangapi?
Subiri kwanza, huyu naye ana watoto.
Aendelee master.
Ana
Watoto wangu.
Twende kwanza kwako.
watoto.
Wote yani baba nani, baba nani, Baba James, Baba Carnation.
Aha.
Connection.
Yeah.
Hapo sasa.
Na mwingine?
Mwingine nani tena?
Mimi ni Baba Aviel, au Aviel tunamuitaga Bigi Bigi.
Bigi
Big
Bigi bigi.
Bigi, Bigi Bigi.
big, baba big big.
Bigi Bigi, yeah.
Sawa. Bonge moja la wimbo unaitwa Kipofu kutoka kwa S.O.G, yuko AY Master, Snare na Buff G Jizinga.
Kizinga. Nakwambia ni goma la kuenda, lazima liende.
Kama goma la kwenda, yani unaweza yani mimi nikapata picha nikufuna kama una drive unaweza kwa Iringa au Mbeya, ile kitonga kitonga, ili mlima upande
Yeah.
Yaani unasahau kama kuna mlima hapo.
vizuri, ndo goma kama hili
Unakuwa ni unajua nini?
Yes, hapo utasikia vizuri.
Yaani unakuwa kipofu, hauoni kama kuna mlima, kwa hiyo unateremka
Yaani in short
Alafu wakati huo unakuwa tu
nayo.
anasema nimekielewa ni goma la kwenye makona.
kwenye makona.
yes, kwenye kona, yes.
Una change lanes.
That's true.
Yeah.
Tutegemee project gani baada ya Kipofu kutoka kwa S.O.G, au plani ni sasa hivi kila mtu kufanya solo artist then mtarejea tena?
Yeah, tutachanganya changanya.
Okay.
Yeah, kuna kazi ambazo mimi mwenyewe binafsi nimezifanya, zinakaribia kutoka nazo, Snare pia, Buff G pia, lakini in short ni kwa kama ni ya Buff ni ya kwetu wote.
Yeah. Yeah.
Okay.
Kama ni ya Snare ni ya kwetu wote.
Na hiyo maana iko chini ya management, nyinyi wenyewe ndio ma management
Yeah.
Yeah,
wenyewe yani.
Yes.
exactly.
Okay.
Yeah.
Na hata S.O.G tayari wana beat ilishatengenezwa kule.
Kabisa. Na by the way si project za music tu.
Mm.
Tunajaribu kufanya awareness kuhusu mambo ya wildlife pia.
Okay.
Yeah, tuna kampeni yetu tunaianzisha inaitwa Stop Poaching. Yani kwa ajili ya kulinda urithi tuliopewa especially kwenye upande wa wanyama.
Mnyama.
Okay.
Yeah, so Buff kwa sababu yuko sana, kama unaona nguo hii, kama unaona nguo hii,
Ya, nimeona pale
Hii hapo.
unaona hizo nguo zote ni
kwenye video pia, yes.
Yeah.
Benja ndo sekta yake hiyo.
Okay.
So
Lakini pia kingine nipo kwenye mazingira kwenye swala ya masuala ya recycling. Na kuna vitu nafanya pia nitavileta kuwaonyesha kutumia malighafi ambazo zimeshatumika kuzitumia tena katika vitu vingine.
Yeah. Yeah, badala ya kukusanya uchafu.
Bafu anaelewa, kwa mfano hizi chupa za maji mimi najengea mabanda ya kuku.
Kwa huyu ana idea ya yule, kwa pia naye ni sanaa, si ndio?
Umeelewa?
Yeah.
Bafu mchoraji.
The same.
Sasa master naye ni kipi ambacho anafanya cha sanaa?
Master fundi umeme.
nini?
Fundi umeme? Ah, umetisha.
Master.
Nataka nijua like huyu ni mchoraji, huyu ana recycle, wewe unafanya kitu gani extra?
Eti? Ah, mimi mzee wa commercial. Hesabu hela mfukoni.
Labda mimi naomba kidogo.
Yaani unaweza kunipa 5,000, 10,000, 2,000 na 1,000. Alafu ukaniambia naomba 2,000, nikaingiza mkononi nikapima usawa ule.
Ukaitoa.
Ah, naweza.
200.
Hiyo sikutani, hiyo naweza kweli.
Hiyo kabisa. Labda iko hivi, mimi ningeomba nikazie hapa kidogo aliposema AY kuhusiana na kampeni.
Inatoka
Kampeni yetu hii ni ya kujitegemea, lakini kama baadaye watakuja watu wote kutusaidia tutafurahi zaidi.
Okay.
Lakini stop poaching nadhani hamkuwa mmeielewa vizuri. Tunachokiongelea hapa ni kuweka maliasili kwa ajili ya vizazi na vizazi.
Okay.
Okay.
Sasa hivi unakuta labda vifaru wako labda tangu mimi nazaliwa walikuwa labda 5,000. Sasa hivi wamekuwa labda 190, yes, kwa nani ambayo iko sahihi 190 sasa hivi.
Wako 190.
Okay.
Baada ya miaka 100 inayokuja hawa vifaru watakuwa wangapi? Ndio sisi tumekuja sasa na hiyo kampeni inaitwa Stop Poaching.
Okay.
Kwamba hatuhitaji mtu yoyote afanye hivyo. Kwa hiyo tunaenda tunaelimisha kama ni kuanzia chekechea, primary mpaka level ya mtaa, ili nini watu wajue kile kitu ni cha kwao.
Okay.
Kwa mfano mtoto wako nyumbani anajua tembo ni wa kwangu mimi, inabidi fulani amuone.
Na kwangu amlinde. Okay.
Sasa hivi kuna watu tunaona mifupa ya Jurassic. Jurassic mwenyewe hatumjui. Sasa hatutaki hicho kitokee. Kwa hiyo tutaomba watu ambao wako katika hizi kampeni twende nao pamoja, waje watusikize, tuwaone tunaweza tukaanzia wapi.
Ni kitu kizuri sana.
Kizuri sana, yeah.
Mmepata baraka kutoka kwenye wizara husika?
Kwa sababu ndio tuko kwenye hatua za awali, we'll make sure that tutakutana hata na Mheshimiwa Waziri kwanza
Yeah. Okay.
Yeah.
au na watu wengine wahusika, especially hata kwenye kuna mashirika ambayo sio ya serikali pia.
Yes.
So na mimi tutaifanikisha katika ukubwa zaidi wa hivi sasa hivi tunavyoanza
Yeah.
Yes.
kuongea.
Yeah, yani kwa sababu
Na nakumbuka moja ya hotuba za mama wakati anamkabidhi Mrisho Mpoto kwamba asimamie maji na nini
Yes.
yes.
zile takwimu, akasema wanamuziki wengine wafanye vitu vingine.
Wajitokeze, alisema yes.
Okay.
Mimi nimependa idea yenu, ni ya tofauti kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na
Lakini labda mimi nikumbushe kitu kimoja TC kwamba idea hizi ambazo unazozisikia hapa ni za S.O.G. Those days hazijafanyiwa kazi.
Ifanya kazi.
Okay.
Okay.
Zilikuwa kuna kasehemu ketu fulani, kuna container ndo lina idea za S.O.G nyingi za zamani.
Kwa sasa hivi ndio mmeanza kuchomoa sasa.
Tunachomoa kamoja kakaratasi kamoja kamoja.
Yaani kwa hizi idea kweli ile
Ehe, kwa hiyo sasa kuna t-shirt ambazo zinapatikana kabisa zimeandikwa Stop Poaching, S.O.G Wildlife.
poaching. Okay.
Yeah. Inakuwa na ramani ya Tanzania Ambwene mara nyingi anakuwa anapenda kuvaa hiyo.
So commercial.
Yes, ehe, alafu yule mzee.
Hata juzi wakati namtandika Patrick Nyembela kwenye table tennis, nilikuwa nimevaa.
Patrick Nyembela.
Kwa hiyo sijui alikuwa anashangaa t-shirt, mimi naangalia kumpiga.
Ah, kutandika.
Sema anyway, kibonde wangu yule hana shida.
Lakini pia kuna SOG Return of the Crew, kama umeona alivaa snare hapo ni Return of the Crew. Yes, tunaendelea na vitu vyetu kama kawaida. Kama unavyoona hii ni plane, lakini pia ni SOG.
SOG, yo.
Unaona eh? Ni SOG. Kwa hiyo
Kwa kweli nyinyi ni wazee wa commercial.
Sema mmefeli kitu kimoja tu. Sisi mimi na IK leo hatujavaa SOG.
Sasa hapo angejua wote si ni SOG.
Shangaa.
Kwa hiyo mngefukuzwa kazi. Yaani sasa wangeanza kumtafuta TC yuko wapi?
Iko wapi?
Huyu AK yuko wapi? Ili tuwe waoja hawa watu. Leo tunajioji wenyewe.
Jomba anajua kujitetea huyu.
Yaani amepita faster. Yaani amejibu kwa yaani
Yaani nafikiri kwa nasubiria.
Yaani ukisikia bumper to bumper, yani
alijua hii swali itakuja na jibu lake ni hili hapa.
Bana, zitakuja hizo.
Haina shida.
Zitakuja.
AY, tutegemee nini kwenye muziki wa sasa hivi wa SOG? Nimeona ni muziki fulani hivi wa kikubwa sana mmeufanya. Tutegemee nini baada ya hapo sasa?
Ya, itakuwa ni versatile, yani kuna hii tempo kama hizo unazisikia za taratibu, kuna tempo za kasi, kuna uimbaji na kurap, kuna
Okay.
Kuna ngumu kumeza.
kurap kubum kubam pia zote.
Ngumu kumeza, okay.
Kwa hiyo kuna aina tofauti, yani
Okay.
Ngumu kumeza.
tutajaribu kutofautisha kati ya kazi ya kwanza na kazi ya pili na kazi ya tatu na nne na kuendelea.
Sawa, Twister kama inapotea hivi. Sasa wewe umefika hapa mzee wa commercial, lazima utu bless na verse moja
Yeah. Yoyote.
The Twister.
yeyote ile.
Nenda mdogo mdogo moja moja siku popo bwana mdogo sije kwa okay, ngoja tupigie, ngoja nimefikiria.
Mbona ushaanza?
No, naanza kitu kingine.
Utafuta.
Nataka niweke tu habari ndio hii, lakini kwenye Twister style.
Okay.
Get money money make money money money, weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha ni chane kisha ni bane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ndogo ndefu umekwisha kabisa ome janja kama magombane sababu dem zima kwanja bwana pale papatam yes.
Patamu hapo.
Yeah.
Snare, tubariki na verse yote kali kutoka kwako.
Yeah. No matter what people say. Speed car jeti mzee. Ni mwendo wa kupa pa yeah, hata bila mba ba wa, ni kwa uwezo wake Mola.
Yeah.
Nyani mzee, nishakwepa mingi mishale, nishafanya nyingi starehe toka enzi zile na bale mpaka sasa mi ni dingi mzee, na spread love to my sons, dedicate this track to my fans. Eh bwana, inatosha.
Hatari.
Sana yake ambaye ni Benja san wake.
Benja.
Hivi zamu yangu pia.
Zamu yako.
Bana, kumbe tukia kuchana pia.
Nafunga na yako.
Yeah. Kwanza mi ni mjamaa, tazama wa jamaa, hivi ni kweli tunaishi kiujamaa na ndugu jamaa na marafiki, mbona mnajawa na vijawa tamaa, shika tama ulimwengu wa rawama bafjio.
Sawa, baada ya SOG tutegemee East Coast tena?
Teasing.
Well,
The return of East Coast.
Yes.
hilo swala labda tusilizungumzie sana kwa sababu as East Coast tuna msemaji.
Au East Coast ndio itaingia ndani.
Kwa hiyo naweza nikazungumza kitu alafu kisifanyike mkanibana.
Okay.
Umeelewa eh?
Ambaye nani msemaji wa East Coast?
Yupo kule PR wa East Coast.
Ah, PR. Kuna PR wa SOG na nao ni wote hapa.
Sasa sisi huku kwa SOG kuna unyama unaendelea.
Ila nyie wajanja, yani mmeamua kutukuonesha.
Hapana, hapana, hapana.
Sababu mwanzo ulisema kwamba East Coast ndo SOG. Si ndio ilikuwa ni hivyo?
Hapo umemix.
Ah, umechanganya.
SOG unavyotuona tuliweza kuua waundaji wa East Coast.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo East Coast ni pana kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kila jambo ambalo linataka kufanywa na East Coast kuna mtu analizungumzia.
Kuna mtu sema. Haya.
Sawa, tunakiwa tunaenda mwishoni kabisa. Instagram account yako, Twitter, Facebook, Snare.
Well. Mimi napatikana kwenye Instagram as official Snare,
Okay.
Official Snare.
official/snare. YouTube pia iko official Snare. Alafu Twitter, yeah, Twitter pia official Snare. Kwa hiyo na Twitter na Instagram na YouTube. Na zingine zipo ambazo zote ni official Snare.
Snare.
Okay.
Okay.
Pia kuna SOG Clan ambayo iko YouTube.
Okay.
Pia Twitter yake inakuja, Instagram yake inakuja.
Instagram yake inakuja.
Yeah.
Instagram yake SOGTZ.
And Facebook.
TZ, okay.
Okay.
Underscore TZ.
Twende kwa master hapo.
Master, Instagram, Twitter na Facebook.
Yeah, ya kwangu. Mimi zote ni AY Tanzania. Kasoro Facebook fan page yangu ni a.y.
A.y.
Okay.
Yes, and then zote zinakuwa ziko verified. Kwa hiyo ikiwa verified maana yake ni mimi.
Ukiona kitiki cha blue.
Ni wewe.
Okay.
Ikiwa mtu mwingine ameongeza kitu neno fulani, herufi fulani, unajua hiyo magumashi.
Labda kaandika AY big ujue sio Magumashi.
Okay.
Yeah.
Jizinga.
Jizinga anapatikana Instagram kama Jizinga Lies, alafu Lies.
Jizinga?
Jizinga Lies.
Okay.
Twitter anapatikana kama Jizinga Miltal Cargo.
Ah.
Mwanajeshi, asante.
Yes, alafu FB napatikana kama Jizinga San.
Jizinga San.
Yeah.
Sawa. Muziki wetu unachanganywa na vitu vingi sana. AY kwako. Imekuja mapiano hapa imetuchanganya changanya sana katikati. Lakini naona kama bado yani inasumbua baadhi ya wanamuziki ambao hawakai kwenye level.
Inasuasua. Yeah.
Nisikie kauli yako kutoka kwako.
Mimi niliacha. Mimi kauli yangu nishaitoaga zamani sasa hivi. Baba wazee usikie kauli zao. Mimi nishatoa mtazamo wangu na unaanza kutokea sasa. Kwa hiyo nasubiri tuone.
Jizinga. Yeah, mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba mtu yote unayemuona kwa mfano waga kuna michoro fulani inatokea, mtu anachimba anatafuta diamond, afu mwingine amechimba kule akapata, huyu wa huku amekaribia kuipata, anatoka huku anafuata kule, kumbe kule
Naenda kule.
Alipopata mwingine.
ilishatoka inaisha. Kwa hiyo sasa wasanii wengi wanaofanya hivyo mimi naona kama vile hawasimamii kile wanachokifanya au walichowaambia watu wanakifanya.
Okay.
Kwa hiyo naomba wakae kwenye line, wakae kwenye mstari ili kuweza kushape mziki mzuri kwa ajili ya kizazi na kizazi kinachokuja, kwa sababu wale wa kule hawaji kupiga show huku, sisi hatuendi kupiga show kule.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni nini? Kwa hiyo tunajimix wenyewe hapa katikati.
Sawa.
Okay.
Yes.
Snare.
Now.
Mi nadhani mziki mzuri, kwanza mziki ni universe language. So nachokiona kwenye mziki ambao sasa hivi unaenda na huu wakati, tunatakiwa tuongeze ubunifu. Mimi nina kazi mbili za mapiano, lakini ukisikiliza vizuri kwanza unasema kwani uitoi?
Lakini tumekuzuia.
Kwa sababu nimepiga BongoFlava mapiano, yani tofauti, yani lazima uje na ubunifu. Hatuwakatazi kuiga, lakini usiwe boresha afu uiletee na ukwetu kidogo.
Boresha.
Sasa sisi tunavyopiga zile piano kwanza tunadondoka sauzi. Yaani tuko bongo lakini kama tuko sauzi.
Yaani kama unalala sauzi lakini uko
Lakini uko huku.
Sawa.
Kwa hiyo ubunifu tu unatakiwa.
Ngoja labda niongeze kitu kingine. Kwanza kwa watayarishaji. Unajua wale wanaofanya, mimi napenda deep house. Hata Parizoni it's a deep house.
Deep house.
Hiyo ni world music.
Okay.
You know, na kubali kataa. Kuna Tanzania lakini ni East Africa yote, lakini lazima kuna ushindani. Especially hata kwenye upande wa let's say hata kwenye football kila kitu. Kwa hata kwenye music pia kuna territories. Kuna mziki wa Congo.
Okay.
Kuna mziki wa West Africa. Kuna mziki wa Somalia huku pembeni huku. Kuna mziki wa North Africa. Alafu kuna mziki wa huku chini wa South Africa.
Sawa.
Sasa nachotaka kusema ni kwamba wale wa South wanaotengeneza mapiano. Mapiano imeanza na mtu anaitwa Mdu. Alikuwa anaekaga long bass. Ukifanya research utamuona Mdu alikuwa anaimbaga Kwaito zamani, alikuwa ni rapper Kwaito. Wale ni ma DJs slash producer. Anavyo produce zile beats, akili yake tayari iko club. Sasa wewe ambaye ni producer unataka kushindana na mtu ambaye ni DJ slash producer, hauwezi ukampata kwa 100%.
Tasema.
Na nitakutajia hata kwa nje, Dr. Dre ni DJ na ni producer. Puff Daddy DJ na producer.
Producer.
Timbaland, Swizz Beatz, Kanye West.
DJ
Unanielewa? Sasa ni tofauti na mtu ambaye ni producer tu, lakini hawezi kushika mtambo.
Peke yake.
Kwa hiyo hauwezi kuwa na feeling 100%.
Tempo.
Sasa kinachokuja ndio nilichokuwa nakiongea Benja ni kwamba ndio maana unaona Wakongo mbona wafanye mapiano.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu afanye kitu ambacho anakiamini katika sekta yake ili kuwe kuna
Na kukiboresha vizuri.
Kukiboresha zaidi.
kusiwe yani hatuwezi, sijui nisemaje. Kikubwa zaidi ni kwamba, kikubwa zaidi ninachotaka kuwamalizia ni kwamba ndio maana nasema ndio tembea uone.
Kikubwa cha mwisho.
Wale jamaa wanajipenda wao kwanza. Kubali kataa. Kwa hiyo ukimuiga usije ukategemea utaenda kukonka kule, haiwezekani.
Shukran sana. S.O.G bwana, tunawashukuru sana.
S.O.G,
Shukran sana.
Asanteni sana kwa time yenu.
mmetisha sana.
Asante.
Tumekuwa na wakati mzuri sana, tunatamani tuwapate tena wakati mwingine.
Inshallah.
Next project.
Hapa lazima hiyo
Next project.
Yes.
Next project. Yeah, bless.
interview lazima ina part 1 2 or 3, maana muda kama dakika 5.
Muda umekuwa mdogo eh?
Content ni nyingi.
Na utoshi mzee.
Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana wewe ambaye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunahitimisha. Tukutane kwenye Showcase ijayo. Naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Bye bye.